Naam, kutoka Kiambu tuelekee Makueni ambapo familia ya mfanyabiashara mmoja kijijini Itooni, eneo bunge la Kaiti, kaunti ya Makueni, inalilia haki baada ya jamaa wao kuuawa kinyama nyumbani kwake na watu waliovalia sare rasmi za polisi. Mkewe marehemu aliachwa na majeraha mabaya huku wezi hao wakitoroka na kima cha shilingi 300,000 na simu 4 za rununu. Steven Nzioka na taarifa hiyo kwa kina.
Familia ya marehemu Mathew Kituu kwa siku ya tatu inaendelea kuomboleza jamaa yao waliouawa muda mfupi baada ya kufika hapa nyumbani kwake na watu waliovalia sare za polisi.
Nikajaribu kupiga nduru tena, akanipiga chuma kwa kichwa, nikazuia na mkono. Akanipiga tena, nikazuia na mkono, akafunja mkono. Sasa kuzirai, nikaanguka chini. Walikuwa wawili, walinifuta mmoja mkono na mwingine mguu, wakanirusha hapo bedroom ndani, wakaniambia ingia mlale hapo ndani. Sasa kuingia ndani, nilipata bwanangu analala chini, lakini hakuniongeresha.
Hata mimi nilishangaa sana, hata mimi sijui mimi naweza kufanya nini. Mimi niko na shida mingi mingi, kama ni mtoto ndio tunaangalia na tunakaa na yeye, tunalinda hii kijiji na yeye. Sasa mimi nabaki peke yangu.
Wakazi wakiendelea kumiminika hapa na kueleza kuhusu ukosefu wa usalama katika eneo hilo kwa muda sasa.
Pia tunauliza serikali yetu, viongozi wetu pia waingililie hii jambo, sababu si mara ya kwanza. Tumekuwa tukisikia hii maneno ya leo huyu amefahamiwa, baada ya miezi ingine tatu unasikia mwingine amefahamiwa, na watu wenyewe tukiangalia ni wale wale tu, sababu unasikia alikuwa na mavazi ya polisi. Tunashindwa ni polisi wenyewe ama ni majambazi wamekuwa katikati yetu.
Mwili wa mfanyabiashara huyo umehifadhiwa katika makafani ya hospitali ya rufaa ya Wote, huku makachero wa DCI kutoka Wote wakichunguza mauaji hayo. Steven Nzioka, KTN, Makueni.
Naam, hayo yakijiri huku elimu